Video ambazo zimesambaa zinaonyesha basi la Simba bwana limetua, lakini mimi kiukweli nilistaajabu nikasema kama ni kweli basi ndio hili ndo haya wanasema ukistaajabu ya Musa bwana. Basi tulikuwa tunaliona kipindi chote kwenye mitandao basi la Simba litakapokuwa iliza hiyo, na lile ambalo tumeliona jana limepostiwa pale mpaka rim kwenye ile la tairi ile basi inaonekana bwana ni used. Ndio muonekano wake jinsi lilivyo, na watu wakakwambia kwamba hii ndio Bongo. Simba wamekaa kwa wanajitapa kwamba Iliza inakuja, lakini hii ndio Bongo unatakiwa ujue. Lakini kuna wengine wakasema inawezekana kwa sababu huenda limekaa kwenye maji muda mrefu, kutoka miezi 4 iliyopita limepakiliwa. Kwa hiyo inawezekana mpaka kufika hapa lazima itakuwa limefika limechakaa.
Swali dogo tu, sende mbali na kukatisha kidogo. Umeona hii? Umeona hii edit? AI umeona iliyotengenezwa? Yaani gari jipya lakini umeona linatoa moshi. Yaani maana yake linalipuka, maana yake injini ilishachoka, ilishashuka mara mbili.
Bana, basi lenyewe sio lenyewe lile.
Kwa hiyo nalionyesha, umeona hili basi ni jipya, lakini wameeditiwa hapo wachezaji wa Simba na vibegi vao wanashuka wanakimbia. Maana yake gari limeshindwa kuwafikisha wanapoelekea. Yaani hii maana yake ni sehemu ya kuipushi Simba. Yaani mwana Simba wote ukiiona hii post, unatakiwa usherekee kokote ulipo. Ni jambo jema. Yaani ukimuona kabisa adui yako anaenda sehemu anaposti kitu kama hichi kwa vitu kama hivi, maana yake anakupongeza. Kama hujasomea Cuba utaumia. Ila kwa sisi tunasomea Cuba, haya ni mapongezi, maana haya ni mapambano makubwa kwenye taifa hili ambayo tunayafanya. Haya anatakiwa kupongezwa. Kwa kama mtani anaposti vitu kama hivi, wewe unaumia ya nini? Basi jipya lakini linawaka. Kuwaka ni kawaida.
Kwenye kumjibu mkosoaji sasa, lile basi mbona sio lenyewe ambalo lilikuwa linaonekana mitandaoni?
Yeah. Kwani lenyewe lilikuwaje? Lile ulikuwa unaliona ile ni AI. Si alikuwa lenyewe, lenyewe ni hili ambalo limetua Tanzania. Utasemaje lile lenyewe wakati lilikuwa halijafika Tanzania? Halikuwa basi la Simba. Basi la Simba ni hili ambalo limeonekana official jana, kila mtu kaliona. Lile ndo basi sasa la Simba. Na pale official bado halijawa la Simba kwa sababu halijakabidhiwa Simba Sports. Sawa? Lile bado basi la Bwana Legasila. Mwamba kabisa Jeruti. Bado ni mali yake mpaka pale. Atakapolikabidhi rasmi na viongozi wa Simba umeona wako nao wamepiga picha kama walivyoingia mkataba. Moja kwa moja tutaona hili ni basi la Simba kama ilivyotokea kwa Eno Loemba. Tumeona kilichotokea tukaamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye yeye katuletea kwenye klabu yetu ya Simba. Kwa na hili pia tunasubiri. Kwa sasa bado haijawa mali ya klabu ya Simba. Tunajua ni basi limeingia mchini kwetu, lakini linakuja kwenye viunga vya Msimbazi. Likifika ndio tutazungumzia sasa ni basi halali la wana Simba. Sababu linaweza likabadilika. Unaweza ukasikia liko Tabora huko. Sawa, utasikia wanalombea City. Inawezekana ikabadilika story ikawa nyingine kwa sababu pale halina logo ya Simba. Kwa hiyo huwezi kusema ndio basi la Simba kwa sababu halina logo ya Simba. Likishapigwa sticker lile ndio basi la Simba. Ila tulikuwa tunaliona miezi kadhaa iliyopita, ile ni AI. Halikuwa basi la Simba. Kama uwanja wa nyuma mwiko unauona ule, unaonyeshwa utakuwa hivi. Uwanja wao utabaki vile tu kama vibanda vya mawakala vya Tigo Pesa mtaani huko. Uwanja wao ule wa kuhamishika ule. Unabeba unaweka. Kwa hiyo na wao vile vile ile ni AI. Official tutaona pale. Ujenzi umeanza, tutasema uwanja ndio huu unaanza kujenga. Sio maneno. Kwa hiyo basi la Simba ndio hili. Huyo wanaolipromo kwamba basi hili limechoka, lilikuwa sili lina kufugia samaki. Sasa wewe mbona unataka kufugia panya tulioni? Yaani wakati una kizia cha mwenzako tuonyeshe. Na wakati unaambiwa hili basi ndio linashika nafasi ya pili sasa hivi kwa thamani. Ukiacha basi la kwanza la Manchester United. Ubingwa wachukui, lakini ndio wana basi lenye thamani kubwa duniani. Kwa hiyo linaofuata la Simba Sports, alafu wanafuata Real Madrid. Eti unasema Azamu naye ana basi. Azamu ana basi. Azamu sena ana nini? Ana Town Ice. Azamu ana basi. Basi hili la mnyama Simba. Timu ndogo basi lake linakuwa dogo. Timu ndogo inaweza kuwa na basi kubwa, la thamani kubwa. Yaani timu yenye thamani ya mabilioni ya hela tu ukafananishe na wanaokaa kule wanakolima miogo. Wale wana Town Ice. Basi ni la Simba Sports.
Sasa sijajua unapata wapi nguvu kubwa ya kuzungumza yote wakati picha zinaonyesha kweli basi hali yake sio nzuri,
Sasa ngoja, hali yake sio nzuri, linaumwa. Wewe ulivyoliona kwenye muonekano linaumwa.
kwamba muonekano sio ule ambao watu walikuwa wanautarajia.
Wewe basi liko clear kabisa, unaliona kabisa linawaka. Lina rangi kabisa unaiona ya silver yenyewe kabisa. Mtu kaenda kuchukua tu ya gari ya baba yake imelala nyumbani huko ina miaka 10 matairi hamna, kapiga picha, anatuletea tena anaiweka pale. Sisi tuna akili timamu, tudanganywi. Sawa? Sasa lile hata kama likiwa used litakuwa basi la nani? Eti la Kitayosa? Eti lile likiwa used litakuwa la nani?
La mnyama hilo.
Au la Mbagala Market? Maana kile litakuwa la mnyama. Wewe la kwako lilikuwa wapi lilikuwa nyuu? Eh? Lilikuwa wapi lilikuwa nyuu? La kwao hata mikoani alisafiri, wanaenda kupanda vinini vikosta kule wakienda mikoani au waoni? Simba ukienda mikoani kuta basi tayari lishafika, maana yake linasafiri. Hilo tu tulokuwa nalo tu ni bora kuliko la kwao. La kwao linatembea mjini tu. Likifika Morogoro lile linawaka moto kama hii picha unayoonyesha hapa. Wewe ushaona basi la nyuma mwiko linasafiri? Hata Dodoma tumeliona. So umeenda Dodoma zaidi ya mara mbili umeona basi pale. Maana yake wao hawana basi. Wao wana tanuri. Sasa sisi ndo tuna basi ambayo linasafiri, hilo tuliokuwa nayo sasa hivi. Linasafiri mikoa yote, ambaye Simba ikifika kule wanalitumia. Sawa? Ikifika kule wanatumia. Simba sehemu moja ndio lile basi sikuliona. Kigoma peke yake ndio niliona walipanda gari ya tawi la mpira pesa.
Ili hapa Magomeni Mikumi ndio walipanda gari ile. Na inawezekana basi kule lilikuwepo walitumia tu kwamba kutumia ile watu waonekana kwamba timu inaingia na gari ya mashabiki, wakaonekana mashabiki kwa sababu ni mfumo walitumia, lakini naamini basi lilikuwepo kule. Kwa Simba mikoa yote basi linakwenda. Lakini wao ukienda kule wanakutana na kikosta. Hii sio level yao, hii ni timu kubwa. Hii inatakiwa izungumziwe kiukubwa ukubwa. Hii sasa hivi anaizungumzia Gianni Infantino. Wewe mwenzangu na mimi hata saluti je kupigiwa. Saluti ni heshima kubwa sana ndugu yangu. Lakini mtu kapigiwa saluti. Mama simuona kaenda kwenye taifa la watu. Umeona alivyowekewa belia ile. Anavyopigiwa saluti. Sawa? Gianni Infantino rais wa mpira. Pale Benjamin Mkapa. Amepiga saluti pale. Mara tatu akiita Simba nguvu moja, mara tatu. Wewe nyuma mwiko atakuita nani? Wewe ukiitwa mara tatu unajua utaitwa kwenda kuzama kwenye matope.
Bana, ulikuwa unamzungumzia dada ambaye ametrendi baada ya kuripoti kinachoendelea mitaa ya Twiga na Jangwani.
Dada ametrend sana na mimi niwaombe viongozi wa klabu ya Simba kupitia msemaji wetu, kwa sababu wao binafsi ndio wanashahidiaga sana mambo yetu.
Wamchukue.
Sio kumchukua, itoke lipa namba haraka sana kupitia peji ya klabu ya Simba.
Achangiwe.
Achangiwe huyu dada haraka sana. Ni dada ambaye ataleta kuleta ukombozi wa mpira kwenye taifa hili, kwa sababu nimeona kelele nyingi, wachambuzi wamesimamishwa, wametiwa mikwala, baadhi ya waandishi wa habari wamekabiwa juu kwa sababu tu wakiposti kitu kinachohusiana Simba wao hawataki. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Wewe kama ulishindwa kufanya vizuri, umeshindwa kufanya vizuri. Kutangulia kuzaliwa sio kufanikiwa maisha. Ujumbe muushike kwa makini. Kutanguliwa kuzaliwa sio kufanikiwa maisha. Babako inawezekana kazaliwa kakuzaa wewe, lakini babako akawa maskini na kakusomesha kwa gharama zake, kwa shida shida hivyo hivyo, anakata kuni na nini kakusomesha. Mwisho wa siku mwanae unakuja kuwa tajiri. Na baba anakuheshimu na kuita wewe baba, baada yeye sasa umuite baba, yeye anakuita wewe baba. Kwa sababu anaamua kwamba tayari una ukombozi wa kumsaidia mzazi wako ambaye kapambana na wewe. Wewe mwenzangu na mimi mtu tu hapa hujazaliwa naye wala nini, unakaa unamletea ziaka na kebei. Sasa mdada yule pale ni mshabiki kindakitaki sana, nimeenda kwenye ukurasa wake nimemfuatilia. Na ana followers wengi kuliko hata mimi hapa. Lakini hajulikani huku kwa jamii. Lakini mimi sina followers wachache, lakini nafahamika kutokana na umaarufu wangu. Umeona bwana? Lakini dada amejizolea umaarufu jana baada ya kufika pale kwenye viunga vya kwenye bwawa lao pale kwenye makao makuu yao ya maandamano, akarekodi vizuri tukio lile mpaka sehemu wanakotupa takataka. Dada akatuletea mjini. Kwenda mjini, dada sasa hivi anafuatiliwa huko. Mpaka kina Messi wameona ile clip kwamba nyuma mwiko anaongopewa uwanja. Kwa hiyo naamini viongozi wa klabu ya Simba, huyu dada alindwe kwa gharama yoyote. Sasa hivi tutaweza kusikia taarifa naye atapelekwa mahakamani. Kwa hiyo tunaomba itoke lipa namba, tumlipie faster tu. Huyu dada apate pesa za kuweza kula bata kwa kipindi hiki chote. Huu muda huu. Sababu Wilson Oruma mpaka sasa hivi yuko kimya, chombo chake kimemsimamisha kazi na nini.
Ilikuwaje kwanza issue ya Wilson Oruma?
Mpaka leo hatujui kinachoendelea, katishwa huko saizi ajira yake kule imesimama, watu washamharibia ajira, watu wana kimya sasa, tusikie habari ya mahakamani wala kwenda kituo cha polisi hatusikii. Kuko kimya, maana ni kumharibia mtu maisha kisa kuambiwa ukweli. Lakini jana Mwenyezi Mungu akumficha mnafiki. Mshabiki mwenzao ambaye alikuwa haonekani sana, lakini anaposti sana matukio yao vizuri tu na anafuatiliwa huko mtandaoni. Jana akatoka wazi akaenda kuturekodia lile tukio. Kwa hiyo naamini huyu dada ni zaidi ya waandishi wa habari wa Tanzania. Ni shujaa, sababu waandishi wa habari ukiendaga pale tu akipewa futari tu wanasahau. Wanaenda kuposti vitu wanavyovitaka wao. Kwa sababu yule dada akaposti mpaka kwenye takataka. Kwa sababu waandishi wa habari wote wakienda pale waposti pale kwenye takataka. Wanaonesha baadhi ya matukio kwenye takataka wanapaacha. Lakini dada akapaonyesha pale kwenye takataka. Hapa takataka zipo, kaonesha mpaka vibanda vya mamalishe. Karibu na lile gofu lao pale vipo vibanda vya mamalishe. Kaonesha yule dada.
Lakini kiuhalisia sasa, kwa wewe unavyofahamu, kama ambavyo wanasema kwamba uwanja sio nyumba, kwamba ni kweli uwanja ni project ambayo ni endelevu, na tayari president siku zile, siku ya uzinduzi alitolea ufafanuzi kwamba pale kuanzia siku ile wakati wanamaliza pale utiaji saini makubaliano ya ujenzi wa uwanja, akasema ndani ya miezi 18 mpaka 24 ijayo, manake miaka miwili hiyo, uwanja utakuwa umekamilika. Hauoni kama hili suala la kuwepo vifusi, kuwepo takataka, kuwepo nini ni kitu ambacho kama tayari imewekwa miezi miwili ijayo, miaka miwili ijayo, si ni swala la muda tu, hivyo vitu utakuja kuvikuta vipo pale?
Unajua brother, huu ni wakati wa kuambizana ukweli. Hii ni digital, eh? Sawa? Sio analogi, sawa? Kwa hiyo tusidanganyane. Tuambizane ukweli. Yaani mimi sasa hivi huwezi kunidanganya. Unaposema kesho na unajua ni kitu cha process ya kuchukua muda mrefu. Kulikuwa na umuhimu gani kwenda kutia saini siku ile? Kulikuwa na umuhimu gani kwenda kutangazia umma kwamba kesho uwanja? Kwani kuna mtu alimshika pale mkono, bwana wewe sema hivi. Wakati anasema kesho ujenzi unaanza. Sawa, process kukamilika uwanja miaka miwili mpaka mitatu sio dhambi. Ni utaratibu wenu nyinyi mnapoamua kujenga. Kuna watu wamejenga uwanja hawajamaliza hata miaka miwili. Uwanja umekamilika. Ni pesa yako tu. Uwanja unajengwa AFCON, utamaliza miaka miwili pale Arusha. Na unajengwa kwa gharama kubwa. Ni pesa tu. Yaani kila kitu ni pesa. Watu wanajenga baharini, majumba ya kifahari. Kwa hiyo kusema utajengwa miezi mitano sita, hiyo sio shida zetu. Shida zetu kutamka, kutangazia umma kwamba kesho tayari zoezi linaanza. Alafu zishapita zaidi ya wiki mbili, wiki ya tatu. Hivi unamdanganya tena kesho huyo mtu?
Kwa hiyo yule dada kuja kurekodi lile tukio, sio kwamba aliwakosea wenzake, aliwakosea, ni kukumbusha mashabiki wa nyuma mwiko. Hivyo vitambaa vyeusi mlivyofunga, fungueni. Achaneni na hizi story, tunatakiwa twende kwenye uhalisia. Leo wanaacha jambo la kwao, wanasema gari la Simba bovu. Si ndio limefika hilo bovu? Nyewe uwanja wenu mzima uko wapi? Uliokamilika. Mpaka mtu wenu anakuja anarekodi tukio na posti kwetu sisi tunafuatilia. Leo mnamkalia juu, mnamkalia kooni. Maana yake kuonesha kwamba nyewe ni waongo. Sasa tukisema watu wa Simba sema usimtani bwana, anatutania. Ana yule dada naye alienda kuwatania. Wewe unaweza kumtania mama yako? Blaza, mama yako aliyokuweka tumboni miezi 9. Kakulea mpaka unafikia kuwa na akili, unaweza kumtania? Kuna watu wa kuwatania, babu unamtania. Sawa? Kakako binamu unamtania. Lakini huwezi kuniambia naenda kumtania mjomba au namtania shangazi kwenye sehemu sio ya kumtania.
Kwa hiyo kwamba dada akaripoti kwamba eneo la pichi bado mama ntilie wanapikia ugali.
Bado mama ntilie wapo karibu na lile gofu pale, lile gofu lile. Si unajua gofu ni jengo mbele la zamani watu hawakai. Lile gofu. Kaenda karibu kaoneka vibanda mama ntilie vimepakana na lile gofu. Lakini kaja kaonesha kwenye takataka, kaonesha mpaka magari. Bwana huyu dada apewe kongole. Lipa namba inahitajika, yani sichelewe. Sawa, hawa nyuma mwiko wote wanasema huyu kwamba dada katumwa, sijui na nini. Mtu ana ukurasa wake na anaenda kwenye mechi zao zote na anaposti matukio yao, anatukanyaga simu muda wote. Leo akawa chawa, huyu sio chawa, na kaongeza pale. Kweli inawezekana ukakamilika kwa sababu muda uliowekwa ni mrefu. Lakini tumeambiwa kwamba kesho kwanza, lakini leo tayari zishapita zaidi ya wiki 2. Hapa hakuna chochote. Hakuna hata kijiko kilichokuja hapa kuchota chota kidogo chakula watu wale. Hakuna, tunaona vijiko vya mama ntilie pale kwenye vibanda. Au ndo tulivyoambiwa. Vinaanza kesho, mama ntilie wanaanza kuuza hapa. Mimi niwaambie tu pale kitakachotokea pale kwenye lile gofu. Elimu ya watu wazima nadhani darasa litafunguliwa hapo. Kile ndo kitu cha msingi kitafanyika pale. Kwa hiyo wewe kama hujasoma kwa sababu elimu haina mwisho, basi unaweza kwenda kujiendeleza pale elimu ya Menkwa na wewe ukapata mawili matatu yakakusaidia kwenye maisha yako baada ya kuendelea kuwepo hapa duniani. Ndio kitu cha msingi, lakini swala la uwanja pale tusahau. Na mimi nimuombe tu Engineer Hersi, ni kiongozi ambaye kafanya makubwa kwa muda wake wote kwenye klabu hii toka ameingia, timu imepata furaha, amemfunga Simba mara 6. Hakuna kiongozi yote alofanya hivyo kwa hivi karibuni. Baki tu baki unapiga tu. Hilo ni tukio kubwa kwake, lakini ameweza kuisaidia timu yake kwenda hatua quarter final. Zaidi ya miaka 25 timu imesahau kwenda quarter final toka mwaka 98. Hiyo ni kwa utawala wake, lakini pia timu ilikuwa haijawahi kucheza finali. Sawa, ya mashindano makubwa barani Afrika. Lakini imecheza kwenye utawala wake. Maana ingekuwa kubaki kuiacha Simba tu ambaye ilicheza finali mwaka 93. Umeona bwana, anakuja tena kucheza tena hivi. Kwa hiyo Minati ametengeneza vitu vikubwa, ametengeneza status nzuri sana. Lakini kupitia tukio hili, mimi naamini tu. Mimi nimuombe tu aandae pasipoti yake ya ndege ikiwa hai inapumua iwe mfuko wa shati.
Na swali langu la mwisho kabisa, manake sawa unazungumza mengi, lakini kila kitu kinawezekana chini ya jua.
Akiona pap ubingwa ameukosa msimu huu.
Miaka miwili ijayo bado ni mingi, panapo majaliwa ni safari ambayo leo utaondoka duniani na watu wanakusahau kabisa. Ikitokea Yanga akijenga uwanja, utaiweka wapi sura yako?
Naomba unisikilize kwa makini. Sawa eh?
Au ndio ile few moments later?
Sijakataa kwamba haiwezekani kujenga uwanja. Ili kwa scenario inayoendelea sasa hivi haionyeshi kwamba kweli hapa kuna uhalisia wa kujenga uwanja.
Sasa mtu atakuuliza swali fupi kwamba wewe nikuulize mimi swali fupi tu kwamba wewe kama Mnandi una hakika, una uthibitisho, unafahamu kabisa za ndani pale kinachoendelea Yanga hakuna uwanja.
Kwa nini nasema hivyo? Naomba mtu anisikilize vizuri. Kwa sasa hivi ni story. Si tunazungumzia wakati uliopo? Ni story. Unajua mimi niko tofauti na mashabiki wengi, ndio maana nimesema Tanzania 99% mashabiki wanapenda timu, hawapendi mpira. Na ndio maana mashabiki wengi wanaweka ahadi, maana yake ni kuto kuheshimu mpira. Mwitoka unanifahamu mimi, maana ulikuwa unifahamu, lakini unanifahamu kupitia hivi vyombo vyenu. Sawa? Mpaka unanifuata na mnafanya kazi na wewe, nakuja muda wote hapa Kajenjere. Sijawahi kuweka nadhiri kwenye mpira kwamba kile likiwa hivi nitafanya hivi. Hata ninachokizungumza hapa, nazungumza kile ambaye tayari kimetokea. Sawa, na naangalia muendeleo, je, huko kinachoenda kutokea. Sijasema kwamba hawatoweza kujenga uwanja pale milele, ningeweka nadhiri hapa. Kama watajenga nitafanya hiki. Huyo manake kapinga moja kwa moja.
Ila kwa sasa
Kwa sasa kinachoendelea ni kuendelea kudanganyana, na ndio maana mimi naendelea kuwakumbusha waamke. Hizi story watu washazichoka. Umeona anachokifanya Jeruti? Umeona anachokifanya Jeruti? Kaidi mchezaji, kasajili hajasajili. Hakusajiliwa dirisha kubwa, lakini dirisha dogo tumemwona Eno Luemba. Na ameweza kwenda kutoa mpaka bonus kwa magari wachezaji watano ambao wamekuja kwenye hilo dirisha dogo. Sio yule ambaye yeye ameingia zamani na kutoa pesa yake kwa ajili ya kumleta Simba Sports na tunaenjoy naye sasa hizi. Sawa? Na bado kaahidi basi kwenye mkataba wake. Basi hilo hapo hilo tayari lishaingia na linapromotiwa. Yeye bado hajaposti chochote. Tunasubiri likipigwa stika akalikabidhi Simba. Tutampa maua yake kwa 100% kwa sababu leo anaweza kabadilisha upepo kwa sababu basi lilipo pale halina logo ya Simba. Kwa hiyo lina uwezo likaenda sehemu nyingine kwa timu nyingine yoyote na hakuna atakayejaji. Ila alishikisha kuwa na stika ya Simba, sidhani kama Mbeya City watatumia. Sidhani kuwapeleka nyuma mwiko watatumia. Au pelekea hata KMC ambaye wanashuka daraja msimu huu, wanaenda championship. Hawezi kutumia kwa sababu lina logo ya Simba, sio logo zao KMC. Kwa hiyo naamini likisha pigwa logo za Simba, Tayari mali yetu. Akisha kabidhi, maana tutaendelea kumpa maua, lakini kwa sasa tunampa 50% kwa sababu tayari lishatua bandarini na watu tayari washalidukua huko, wanasema limeenda gereji, lilikuwa linabeba samaki. Sasa libebe samaki, libebe paka, libebe sisimizi, libebe kunguni, hilo litakuwa basi la Simba. Ikikubwa lipigwe logo za Simba. Hilo ndio jambo la msingi.
Shukrani sana Mnandi. Mnandi, shukrani sana.
Asante sana.